Elimu ya dini inasomwa kwa silsila. Ndivyo mashehe wanavyotuambia kwamba mimi nimesoma kwa huyu, huyu kasoma kwa yule, yule kasoma kwa yule, mpaka huko, si ndio hivyo? Si ndio maana madarasani mnasoma. Sasa anapokuja mtu yeye anadai kwamba ni alim, lazima tupate historia yake. Huyu alimu, wewe umesoma wapi? Usije kawa ni alimu hapo huja kufuruga dini, hapo huja kufuruga dini, hapo huja kufuruga dini. Ambao mtu anasema yeye amesoma lakini hata Qur'ani yenyewe hawezi pia kuisoma. Sasa wewe unakuwa shehe wapi? Alafu hata kusoma Qur'ani yenyewe hujui. So kusoma ghaibu anadhara, mpa Qur'ani atazame hivi utamgongea hata mara 10. Sisi tunaona wengi kwenye misikiti. Kuna baadhi ya misikiti ukiswali watamani mpaka ufungue swala kwenye alhamdu peke yake ile. Zungukeni mjini mswali baadhi ya misikiti muone. Kama muona kwamba tunawazulia. Lakini kwa sababu sasa ni msikiti wake, sasa tunamfanyeje? Tunamtoa, tunamwacha na msikiti wake, si ndio hivyo? Lakini sisi tukifika kwenye maeneo yetu tutasema huyu hajui kusoma Qur'ani huyu. Nyewe mumfuataje? Na sababu kubwa hao pia ambao wanaofuata pia na wao hamna kitu. Kwa hiyo wanamuona ni sheikh, kwa hiyo wanamuona ni sheikh, kwa hiyo wanamuona ni sheikh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Amma ba'd, ma'ashara almuslimin, ndugu zangu Waislamu mliohudhuria hapa katika msikiti wa Masjid Salafi uliopo hapa Buzebazeba leo alasiri ya Aljumaa, tuko katika mwezi wa Jumada al-Ula. Hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyetukusanya hapa katika nyumba miongoni mwa nyumba zake. Matangazo nafikiri yaliyotolewa si mageni kwa walio wengi. Palipita maelezo hapo nyuma kwamba kutakuwa kuna kukumbushana au kutanabahishana kuhusiana na masala ya dini, kwa sababu yule aliyesahau yatakiwa kumbushwe, na yule aliyeghafilika pia na yeye pia yatakiwa aambiwe ili asiendelee kwenye kughafilika kule kule. Na yule ambaye anayejua basi si mbaya pia na yeye kuyasikiliza na kuongeza kumbukumbu katika yale ambayo anayoyafahamu. Sote tunafahamu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam wakati anatumwa alikuja kuwaambia masahaba yale ambayo waliokuwa wakiambiwa wale waliotangulia na manabii wao.
Ambapo ulikuwa ndio ujumbe huo huo wa mitume wale wa mwanzo mpaka na mtume wa mwisho. Pamoja kwamba zama na nyakati zilitofautiana, lakini wote walikuja kulingania ujumbe ule ule ambao aliyekuwa akiusema nabii yule aliyekuja kabla yake, mpaka ikafikia wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anawaambia kwamba qulu la ilaha illa Allah tuflihu, kwamba semeni maneno hayo, hapana mola abuduye kwa haki isipokuwa ni yeye, mkiyasema maneno hayo mtafaulu. Mimi niliambiwa niseme kidogo kuhusiana na hatari ya ushirikina, ndio niloambiwa niseme. Kwa hiyo yale nitakayoyasema, kama kuna mtu ambaye atakawa yanamkera kidogo, itabidi atuvumilie, kwa sababu mara nyingi Qur'ani inapokuja kueleza huwa haiambii milima kwamba mlima umefanya hili au jiwe limefanya hili na lile, anaambiwa mwanadamu. Kwa mwanadamu anaweza kaambiwa ima yakawa maneno yakakukera au yakakufurahisha. Kwa kama yamekukera wewe, utakiwa uangalie yale ulioambiwa, je, ni kweli yapo? Kama yapo basi urekebike. Na wewe kama unaona sisi wazungumzaji kwamba katika haya tunayozungumza kwamba kuna makosa, basi na wewe unaruhusiwa kukosoa. Ndio taratibu za dini zilivyo, kwamba mimi kwa mujibu nilivyosoma na nikaelewa Qur'ani, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, maneno ya masahaba, mimi naona katika haya uliyozungumza ni dalalat, kwamba ni upotevu mtupu. Kwa sawa ni hili na hili na hili na hili. Kwa kama yatakuwa sawa yale ambayo utakao umeongea wewe yakawa yamejengwa katika misingi ambayo tumeizungumza, basi tutakufuata, tutaacha haya ambayo tuko nayo sisi ili tuje kwa hayo ambayo wewe uliotuambia kwamba ndo ya sawa sawa. Lengo sisi wote tunataka pepo. Hakuna mtu ambaye anemkosoa mwenzake kwa maana ya kutaka kumkejeli na kumdharau. La, tunataka kutoa kule uliko, kwamba huko uliko siko, upo kwenye uko kule dustbin kule kwenye takataka kule. Kwa hiyo takiwa utoke huko uliko uende kule kwenye kujisafisha kule. Sasa mji wetu mara nyingi nadhani ni kila mwaka au kila baada ya miezi kadhaa huwa tunavamiwa kwa wale wakazi wa hapa au wenyeji wa hapa, si jambo geni. Hapo nadhani miezi kadhaa imepita, utasikia kwamba kulikuwa kuna hija, watu wametoka huko walikotoka wao, sijui waliambiwa na nani kwamba wameona hija ya Kigoma ndio hija ya kweli kweli, ndio hija ya sawa sawa. Kwa watu wakafunga safari wakaja mpaka huku. Nafikiri mlishuhudia. Sidhani kama kuna mtu ambaye alikuwepo hapa na akili zimekamilika aweza kalikanusha hilo. Kwa sisi Waislamu tumeambiwa kwamba hija yenu iko wapi? Iko kule. Lakini kuna watu wanafunga safari waja hapa. Kadhalika pia mmesikia wengine wamekuja, nadhani ni siku mbili si siku ngapi zimepita, wamekuja kuyatangaza yale ambao wanaoyaamini. Kwa hiyo mashehe, ushirikina kama ushirikina umegawanyika mara mbili. Nadhani mwafahamu kwamba kuna ushirikina ambao ni mdogo, alafu na ushirikina mkubwa. Ili kwa wale wanaosoma hata vitabu vidogo vidogo, unakuta mara nyingi limeelezwa kwamba kuna ushirikina mdogo alafu na kuna ushirikina mkubwa. Ushirikina mkubwa ni ule ambao Unamtoa mtu katika Uislamu. Kwa hiyo huyo hawi Muislamu huyo. Anapotaka kuswali yatakiwa atoe shahada tena upya, kwamba ushirikina unaharibu matendo ya mwanadamu. Ndio maana kule kwenye Qur'ani Allah akasema inna Allaha la yaghfir an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Allah jalla wa ala amsamehe mshirikina na anasamehe kinyume na hivyo kwa mtakaye. Kwa mtu ukifa katika hali hiyo, na mafikio ni mabaya kidogo. Pamoja hatuwezi kukwambia kwamba au hatuwezi kutangaza kwamba huyu ataenda motoni au huyu ataenda peponi, kwa sababu daraja hizo sisi hatuna za kuwapeleka watu motoni na kuwapeleka watu peponi, lakini tutasema kwamba huyu kafa vibaya. Mfano, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekaa na maswahaba, wakawa wanabadilishana mawazo. Sasa wakati mazungumzo yakiendelea, likaja jeneza. Wale masahaba akasema huyu bwana alikuwa ni mtu muovu sana, alikuwa na hili, alikuwa na lile. Wakaanza kutaja yale mambo mabaya mabaya ambayo aloyafanya. Kwa hiyo Mtume akasema wajabat. Hivi hivi neno hili lipi? Wajabat. Siku nyingine pia ikaja jeneza pia jingine. Sina kumbukumbu kwamba ilikuwa ni siku hiyo hiyo, lakini ilikuja pia jeneza lingine, wakasema mashallah, huyu bwana alikuwa ni mzuri, alikuwa anafanya matendo mazuri, alikuwa na hili na lile. Wakataja mambo mazuri yale ambayo alikuwa akiyafanya. Alafu Mtume pia akasema wajabat. Masahaba radhiyallahu anhum wakawa wamemuuliza, ya Rasulullah, tumesikia jeneza la kwanza ulisema tulivyokuwa tukimsifia yule bwana kwamba ana hili na lile, wewe umesema wajabat, ulikuwa unakusudia nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wajabat alaihi nar, kwamba mtu huyo umethibiti au umewajibikwa kwake yeye moto. Alafu na wewe mwingine wajabat alaihi aljanna, kwa sababu nyie ndio mnaoshuhudia wale wanadamu ambao mpo nao kila siku. Sasa hapa kuna maelezo ya ni kitabu hiki, anasema kwamba al-atharu as-sayyi'a lishirki ala al-fardi wal-mujtama'i, athari mbaya, athari mbovu zisizokuwa nzuri katika mtu mmoja mmoja au jamii husika kwa jumla. Kwa maana mtu mmoja mmoja Muislamu au sio kwa Muislamu, halafu na jamii ile ambayo wanaishi nayo wanadamu. Kwa hiyo shekhe anasema al-atharu as-sayyi'a lishirki ala al-fardi wal-mujtama'i kathira, kwamba athari mbovu, hatari mbaya kwa mtu mmoja mmoja, alafu na kwa jamii, anasema ziko nyingi. Kuna kitabu kimoja nilikuwa nikisoma, ametaja kama 74, sababu bwana yeye kataja kidogo. Kwa hiyo hizo 74 hatuwezi kuzimaliza kwa sababu pia kuna wazungumzaji wengine. Mimi nitataja kidogo, pale nitakapoambiwa muda umemalizika basi itabidi tukome hapo. Jambo la kwanza anasema ushirikina, ashirku yamna'u min athabat, kwamba ushirikina mara nyingi Huwa unamziwia mtu na kuthibiti katika dini, anakuwa ni mudhabidhab, huku yupo na huku pia yupo. Cha msingi tukue kuna hela, yeye hataki kujua kwamba ni ya halali au ni ya haramu, yeye anaenda. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza, kwamba ushirikina madhara yake inamziwia shirki hiyo yule mwenye mfanyaji kutokana na kuthibiti katika dini. Ndio maana unakuta wao kama wao pia washirikina waganga, mara nyingi wao wanakuwa hawajali mabinti za watu, kadhalika pia hawajali wake za watu, kadhalika pia hawajali na kuheshimu mali za watu wengine. Ndio maana utakuta asilimia kubwa ya watu wanaofanya mambo hayo wengi wao ni wahuni. Utakuta na mtoto huku, ana mtoto kule, ana mtoto huyu, ana kimada hiki, ana kile, na mfano wake. Kwa jambo hili Sheikh anasema linamziwia mtu, ushirikina unamziwia mtu na kuthibiti sawa sawa katika dini. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yuthabbitu Allahu alladhina amanu bilqawli thabit fil hayati dunya. Nafikiri aya hiyo mnaifahamu. Kwa fi dunya wal akhirah wa yudhillu Allahu adh-dhalimin wa yaf'alu Allahu ma yasha. Kwa Allah tabaraka wa taala atawathibitisha wale ambao walioamini hapa duniani na huko akhera huko, alafu na kuwapoteza wale ambao ni madhalim. Wa yudhillu Allahu adh-dhalimin. Ukisoma kule katika Suratu Luqman kuja kuingia hapa inasema inna shirka la dhulmun adhim, nafahamika ile. Kwa hawa wanakuwa mara nyingi hawako madhubuti katika dini kutokana na msingi ambao waliosimama nao, sababu msingi ni mbovu. Ni sawa na kujenga nyumba ya gorofa kwenye maji, haikai, lazima iende na maji. Kwa na hawa pia ndio hivyo hivyo, udhibiti wao katika dini unakuwa ni mdogo sana, ni wachache sana. Wao ukimwona mmoja mmoja ambaye ni mshirikina halafu amedumu na swala, usimpigie mfano huo. Sisi tunazungumza aghlabia, wale ambao ni wengi, kwa sababu wengi wao ni wavivu mno na swala, na pia kuna wengine hata kuswali hawaswali kabisa. Mnakumbuka yule aliyefariki mwaka 2011 Dar es Salaam, ambaye alikuwa ni mtabiri wa nyota. Alikuwa akitwa kwenye mashindano ya Qur'ani, akienda kusimamia, ukifika muda wa swala yeye anatoka nje, wanaswali kwanza, halafu yeye pia ndo anarudi ndani kuendelea na mashindano. Haya ni mambo ambayo tumeyashuhudia kwa macho. Kwa hiyo wengi wao wanakuwa hivyo kwamba kuthibiti katika dini ni mara chache sana, na wengine kabisa mpaka na vitabu walitupa kabisa kwamba mimi sivitaki tena vitabu vya dini, kuonyesha yale mambo ambayo wako nayo mambo hatari, yeye mwenyewe mpaka anahofia. Sasa vitabu vile vya qala Allahu Ta'ala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam haviwezi kumsaidia. Kwa hiyo mtu anatupa huko, havitaki. Kwa hiyo jambo la kwanza ni shirki inamziwia mtu na kuthibiti katika dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyotangulia. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, Sheikh anasema ashirku huwa sababu al-a'zam lihusuli al-kurbat fi al-akhirah, kwamba madhara ya ushirikina ni sababu kubwa kabisa za kupata matatizo, za kupata shida, kero, karaha huko akhera huko. Si tunaambiwa kwamba kaburini kuna nuru, halafu pia na kuna giza. Ile aya Allah anasema wa min waraihim barzakhun ila yaumil qiyam. Kwa ni ushahidi tosha wazi kwamba ushirikina Ubaya wake unamsababisha mtu kupata matatizo. Matatizo yenyewe yanaanzia kaburini au wakati anakufa. Hili linakubalika kwa sababu kaburini kuna adhabu. Pamoja kuna baadhi ya makundi, kwa mfano kama al-Ibadhiyya, firqatu min al-Khawarij, au wao hawakubali adhabu za kaburini. Hata kama ukiwasomea hadithi ile innahuma la yu'adhabani wama yu'adhabani fil kabiri amma ahaduhuma fakana yamshi bin namima, ile hadithi ile, lakini wao wanakanusha kwamba kaburini hakuna adhabu. Kwa ushirikina, ndugu zangu Waislamu, ni katika mambo ambayo ni sababu kubwa za kupata matatizo huko duniani, huko akhera huko. Ndio maana katika suratu Taha Allah subhanahu wa ta'ala anasema waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma. Mtu yote anayepuuza kuisoma Qur'ani, utajo, umefahamu eh? Basi huyo atakuwa na maisha magumu. Fa inna lahu ma'ishatan dhanka, atakuwa na maisha ya tabu huko. Ndio maana Sheikh akasema ni katika mambo ambayo yanasababisha mabalaa huko akhera huko. Umefahamiana masheikh? Mara chache sana wale ambao wanakuwa wanafanya kazi hizo, wengi wao hata kusoma Qur'ani wengi wao wanakuwa hawafahamu. So kusoma Qur'ani ile mtu anasoma alifu anaweka b, b anaweka jim na mfano wake. Kusoma kwa makhraj. Si mnakumbuka yule bwana alikuwa akijibishana kwamba ajifanya amjibu Sheikh Jaafari, wale ambao mlikuwa mnafuatilia nafikiri kwa mujibu nilivyomsikiliza mimi, lakini vile nilivyomsikiliza unajua kabisa hadha rajul majnun au jahil, hamna kitu, lakini ana majority, ana kikundi cha watu. Mara nyingi mimi nimekuwa nikisema hapa msikitini kwenye darasa zetu, wale ambao huwa tunakuwa nao huwa nawaambia kwamba hata wiki iliyopita nilisema, narudia tena, ni kuwakumbusha wale ambao waliokuwepo na nyinyi ambaye hampo, kwamba elimu ya dini inasomwa kwa silsila. Ndivyo mashehe wanavyotuambia kwamba mimi nimesoma kwa huyu, huyu kasoma kwa yule, yule kasoma kwa yule, mpaka huko, si ndio hivyo? Si ndio maana madarasani mnasoma. Sasa anapokuja mtu yeye anadai kwamba ni alim, lazima tupate historia yake. Huyu alim, wewe umesoma wapi? Usije kawa ni alim hafu huja kufuruga dini. Tumeelewana mashehe? Ndio haya ambayo mtu anasema yeye amesoma, lakini hata Qur'ani yenyewe hawezi pia kuisoma. Sasa wewe unakuwa shehe wapi? Halafu hata kusoma Qur'ani yenyewe hujui. So kusoma ghaibu anadhara, mpaka Qur'ani atazame hivi utamgongea hata mara 10. Sisi tunaona wengi kwenye misikiti. Kuna baadhi ya misikiti ukiswali watamani mpaka ufungue swala kwenye alhamdu peke yake ile. Zungukeni mjini mswali baadhi ya misikiti muone. Kama muona kwamba tunawazulia. Lakini kwa sababu sasa ni msikiti wake, sasa tunamfanyeje? Tutamtoa, tutamwacha na msikiti wake, si ndio hivyo? Lakini sisi tukifika kwenye maeneo yetu tutasema huyu hajui kusoma Qur'ani huyu. Nyewe mumfuataje? Na sababu kubwa hao pia ambao wanaofuata pia na wao hamna kitu. Kwa hiyo wanamuona ni sheikh. Umeelewa na masheikh? Sasa ndio huyu bwana huyu ambaye tumemtaja hapa. Vile nilivyomsikiliza mimi kwa elimu yangu ndio sijui labda nyie mashehe wakubwa wakubwa nyie mmemuelewaje. Lakini kwa jinsi nilivyomsikiliza mimi pale hamna kitu kabisa. Labda ambacho anaweza kuwa anasoma vizuri kabisa bila kukosea vile vitabu vya uganga. Hivyo na 100% kwamba huyu bwana anasoma vizuri, lakini vitabu vya dini abadan. Vile vitabu vina majina shehe, vile vitabu vina majina ukipewa, afu ndio maana wenyewe hawakubali kufasiri. Kwa mfano unasikia mtu anasema ya maitatarun, Ya maitotarun. Maitotarun maana yake nini? Hili neno maitotaruna, maitotaruna unakuta linakaririwa, wewe haufahamu, linakaririwa mara kwa mara. Ya maitotarun, ya maitotarun. Maitotarun ni nani huyo? Kuja kuuliza maitotarun ni nani huyo? Unasikia ni khadim. Khadim ndo nani? Kumbe njini. Tumefahamiana. Sasa bwana, hawa tunaposema kwamba hawa wakae kwenye mstari, kwamba hawa hawajui kusoma, si kwa maana tunajidai. Na wewe soma afu anza kuwasikiliza, utakuja kusadikisha haya wanaoyasema mashehe kwamba ni kweli bwana hamna kitu hao. Tumeelewana mashehe? Kwa hiyo la pili, shekhe anasema ushirikina ni sababu kubwa za kupata matatizo huko akhera huko. Jambo nyingine anasema ashirku yusabbibu ar-ru'ba fi qulubi ashabi, kwamba ushirikina mara nyingi huwa unasababisha uoga katika nyoyo za wale wale washirikina waganga. Allah subhanahu wa ta'ala anasema sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ar-ru'ba bima ashraku. Si mnakumbuka habari za vita? Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapokwenda kupigana na wale mabwana, wakipata taarifa kwamba Muhammad sallallahu alayhi wasallam anakuja, watu wanafungasha virago wao wenyewe, waamua kuondoka. Soma suratul Hashr, wala usiende mbali, si ndio hivyo? Pale mwanzo Banu Quraidha au Banu Qinuqa, kama si Banu Quraidha wale, anasema huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu ma inaendeleaje wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, alafu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Wao wenyewe wanapata uoga wakimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam anakuja, ndio maana akaanza kubomoa nyumba zao wao wenyewe biaidihim, kwa mikono yao, jamani tuhameni, huyu bwana anakuja, achi mtu hapa. Umefahamiana eh? Kwa ndio sana hawa bwana hawa uoga ndani ya nyoyo zao, uoga ndani ya vifua vyao. Kwa wale mabwana walivyokuwa wamejikita kwenye ile maeneo yao, wao wenyewe wajua hapa sisi namna tulivyo si rahisi kutoka hapa, nani wa kutuondoa hapa? Kwa wakadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'minin. Tena na waumini wakawa wanawasaidia, wanabeba mizigo yao, jamani, wanaondoka. Hata kule wale wanaohifadhi nini ile Umdatu al-Ahkam, tunasoma nusurtu birru'bi masirata shahari, au sio? Kwamba mtume bwana akisikia ni ule mwendo ambao mtu anaweza katembea mwezi mzima, wakisikia mtume anakuja wao wanakimbia. Ya ngapi? Tayeb. Ya nne anasema yahsulu li sahibi shirki ad-dalal fi dunya wal akhirah, kwamba inapatikana kwa mshirikina upotevu hapa duniani, kadhalika pia na upotevu huko akhera huko. Hili nafikiri linakubalika hili la kupotea. Ndio maana mtu anapokuwa ni mshirikina, anapokuwa anataka kuswali, mnamwambiaje? Wao sidhani kama wanatoa shahada, wanajipeleka wao wenyewe, sijui wanatolea wapi shahada. Kwa hiyo Sheikh anasema kwamba kwa mshirikina hupatikana upotevu kwa sababu amepotea njia ya sawa sawa, Njia ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliyokuja nayo. Ndio maana akawa anakwenda huku, mara kaenda njia panda kesho usiku, kesho kutwa anamkuta kaenda makaburini. Yaani haeleweki eleweki. Leo ana chungu, kesho tamkuta ana sufuria, mara nazi. Sasa hiyo dini ya wapi? Tumeelewana? Alafu nakutia masharti kwamba anataka kuku mweusi, mara ataka kuku mwekundu, mara mweupe, mara kadhaa. Sasa ni sisi wenyewe tukuto kuwauliza, hata wale ambao wanaopelekewa wenyewe hata hawaulizi. Kuku mwekundu au kuku mweusi, mweusi kwa maana ya nyama, mweusi kwa maana kutoa yale manyoya yale, si nyama inakuwa ni nini? White meat ile inakuwa ni nyeupe, si ndio hivyo? Sasa yeye anataka nini? Manyoya au anataka nini? Maswali mengine mara nyingi mimi huwa sina majibu. Labda yule ambaye anakuwa na majibu anaweza katusaidia kwamba sisi tunataka nyama. Sasa kama nataka nyama, singeambia nataka kuku mweupe tu, mambo yakawa yameisha. Au kama nataka mwekundu, si nyama za buchani zipo, hiyo red meat, si ndio hivyo? Lakini kwa sababu sisi tukishakuwa na matatizo huwa hatuulizi, tunataka sisi yule wa kwetu ambaye anayeumwa apone tu. Hatuangalii kwamba njia tunazokwenda nazo ni njia zipi, za sawa sawa au sio za sawa sawa. Sisi tutaka apone tu basi. Alafu unakuta wanatufugumiza na maneno kabisa, nyie hamjapatwa, wala tusidanganyane, kila mmoja na mganga wake. Yaani kuna watu ambao hawaamini kwamba mambo yanaweza yakaenda hivi hivi peke yake, kwamba mimi namwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala hivi hivi peke yake. Kaambia haiwezekani kwamba ili mambo yako wewe yaende lazima kuwa kuna mchanganyiko. Sawa? Yaani tumekuwa kama vile nini wanaita nini? Ataisul musta'ar, beberu yule. Hatulii na mke mmoja. Yupo na huyu, kesho yupo na yule, hivyo. Hasa kwa sababu ndio jamii yetu imeelekea huko. Ndio maana ukisema tu tayari unanyoshewa vidole na watu wengi, wewe hujapatwa wewe. Na ikitokea yule ambaye kavaa suruali fupi ameonekana sehemu zile ambazo wewe alikuwa akizikataza, tayari mji mzima lazima atangazwe. Sasa huyu mmesahau kama ni mwanadamu huyu. Sisi kwa nanyewe mpe nasaha kama alivyokuwa akiwapa nasaha, yeye kateleza tu huyu. Wala hamna haja. Sio kwamba sisi tunawacheka, sisi tunawapa nasaha. Ikitokea na sisi tukiteleza au tukakosea, si ni wanadamu? Kwa maana mtukumbushe na nyie, ndio lengo na madhumuni. Hakuna mtu ambaye anayemkumbusha mwanadamu mwenzake kwa maana ya kumkejeli kwamba atakaende peponi peke yake. Hakuna mwanadamu huyo. Pepo itakayo watu wengi. Ingekuwa ni mtu mmoja mmoja, mimi nataka pepo mimi mwenyewe peke yangu. Sasa mashehe wanakaa kwenye mimbari wanafanya nini? Kwamba msiibe, msisengenye, msifanye kadha. Sangekuwa ni za kwake yeye mwenyewe anajua, mimi sitaki kuiba, mimi sitaki kuzini, mimi sitaki, si ndio hivyo? Lakini kwa sababu ameambiwa awakumbushe jamaa zake, ndio haya ambao mashehe wanasema kwenye mimbari kila siku. Sasa wewe unapoambiwa, wewe utakuangalia kosa lako wewe, na wewe usimtafutie yule mwenzako yule. Mbona wewe una hili? Mbona una lile? Mbona una kadha? Mbona kadha? Rekebisha kwanza la kwako. Likishakuwa sawa hili la kwako hili, halafu ndio utazame na yule mwenzako, na sasa wewe ulinikosoa na wewe una hili na hili na hili na hili na hili, basi.